Tabu soto, tabu soto. Tamu ni moja. Tamu ni moja bu. Hakuna mwingine. Tamu ni moja bwana. And one time vipawa bwana, vipawa. Eh? One time bwana. Upende usipende ni tamu ni moja. Eh. Poa. Eh. Kama zote. One time. One time. Eh, itafanyika by force. By force. Wala kwa note bwana.
Pigia Ruto makofi.
Ruto Mugai, Ruto ni wengi.
Hamtaki kupigia Ruto makofi?
Ndugu yangu, focus, focus, focus.
Sikiza. Mr. President, watu wako wako hapa na wataki. Kumbe mimi nafikiria president uko na supporters hapa Jacaranda. Kumbe hauna.
Ako.
Hakuna. Ni nani peke yake hapa? Kimbi Kimbi peke yake. We, wacha niongee, wacha kunidirect.
Ongea bwana, wacha ongee.
Nini mbaya?
Bwana ongea. Ndugu yangu ongea.
Kwa hivyo ni Kimbi Kimbi peke yake.
Uko sawa. Eh.
Hao wengine sio supporters wako.
Au ni takataka.
Huo unadanganywa. Nimesema wakupigia makofi wamekataa. Lakini sasa wacha niambie Kimbi Kimbi amepigia Ruto makofi kwa nini? Kwa sababu wacha niwaambie, Ruto amekuwa rated namba 1. Asio namba 1. Kimbi Kimbi kuja hapa.
Ongea tu nisikie.
Ameretiwa namba 2 mara pili dunia hii kuwa rais ambaye ameperform juu sana.
Good boy, good boy.
Good boy, umesikia?
Good boy.
Ameperform vizuri sana dunia mzima kwa corruption.
Kufanya nini?
Pigia Ruto.
Unatusi Ruto aje mzee? Tumia akili. Unatusi Ruto aje? Mbwa wewe.
Endelea, endelea, endelea.
Stupid. Unatusi Ruto aje? Hakuna. Wacha kutusi Ruto.
Mr. Speaker, ni ukweli Ruto is the second corrupt president in the whole world.
Wacha kutusi Ruto. Unatusi Ruto aje? Peana, peana bwana. Atoka ongei.
Ongea, ongea, ongea.
Anatusi Ruto.
Ruto has been rated the second corrupt president in the whole world, bwana.
Ruto. Hawezi Ruto.
Nataka nichape mbele ya kamera basi.
Hawezi
Sawa.
Unasikia?
Hawezi tusi Ruto.
Haya, songeni nyuma,
Hawezi.
Acha nichape basi.
songa nyuma, songa nyuma.
Sawa.
Acha nichape mbele.
Toa microphone.
Songeni, songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma.
Nyang'anya microphone.
Nataka nichape mbele ya kamera, si ndio?
Songeni nyuma, hamwezi tushinda.
Piga.
Songa nyuma, songa nyuma.
Na ninarudia, songa songa, hii ni siasa.
Rudia.
Siasa. Siasa.
Dennis Ruto ni president.
Sasa sitaki
Ruto.
Sasa ni matusi na ni ukweli.
Oi bwana.
Ni ukweli.
Ngoja.
Ruto is the second corrupt president in the whole world.
Ngoja.
Haya, wacha tuache.
Wacha kutusi Ruto.
Wacha tuache hiyo.
Ngoja.
Wacha kutusi Ruto.
Haya mpige.
Pardon bwana.
Haya mpige.
Napiga.
Haya mpige ba.
Wacha kutusi Ruto bwana. Wacha kutusi Ruto. Yaani Ruto na.
Hapo na nguvu gani huyu?
Oi, endelea kuongea.
Nguvu gani ya kutaka kupishana kwa mzee?
Haya, songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma.
Tusonge nyuma. Hiyo ni tishi hiyo.
Hiyo intention yako hiyo tushajua.
Mmeshampera mtu mlevi mnamleta kwa.
Haya, endelea.
So wacha niongelee mambo ya Mombasa.
Haya, songeni nyuma hapa bwana. Ndio mnafanya mtu anaingia hapa.
Nyuma. Kwanza. Wewe songeni nyuma kwanza.
Songa, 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 songa.
Songa nyuma kwanza.
Songe nyuma. Wacha tusonge nyuma.
Songa nyuma kwanza.
Jabili, wacha tuongee jambo la Mombasa nikimalizia.
Sawa.
Mombasa, Chicho Befu akipewa ticket ya kurani kama aspirant, kama governor, hiyo ni haki yake. Sioni ubaya. Mimi sioni ubaya akipewa ticket. Mimi naona yeye ako na haki. Ingawaje mimi simjui sana, lakini mimi naona hiyo ni haki yake. Kwa hivyo ingawaje sijasikia mambo mengine, ni mambo ya Sifuna. Sifuna, kuna kijana amekuja hapa amesema kwamba Sifuna ako very mean. Sisi tumeona watu wa handout. Wana handout pesa, washapeana pesa. Washamaliza kupeana pesa. Wanaenda kwa wanaingia kwa uongozi kwa sababu ya handout. Na washaingia pale ndio wanakuwa wabaya zaidi.
Kwa sababu anajua kwamba si wewe nilikupea pesa zangu. Nilikupea pesa zangu, kwa hivyo naweza kuongoza vile ninataka. Unaona? Ninaweza nikakuongoza vile ninataka kwa sababu nilikupatia pesa. Na hapa hivi tuseme hivi, kama umeenda kwa kiongozi kule nje akakunyima pesa, umeenda kule nje akakunyima pesa, wacha kumletea hasira hapa, mpelekee yeye huko. Kama wewe umeenda kwa Sifuna akakuangalia akakunyima, yeye ni mini, enda kwa Sifuna mwambie Sifuna wewe ni mini, wacha kuleta hasira yako hapa. Na mimi pia nataka kusema hivi, mimi pia niko na right ya kuongea kama mimi. Hiyo ni maoni yangu. Hili jambo nimesema hapa liko kwa media kila mahali. Kwa mfano, siku na delegate ilitumwa kule USA, IMF, delegate ya watu wanne akiwamo governor. Unajua alikuwa anaenda kuomba pesa. Hizo pesa tulinyimwa. Hizo nitakuja ongelea siku nyingine. Tumenyimwa hizo pesa za kwenda kukopa hizo pesa kwa sababu ya nini? Ya corruption. Yes. Kuna mambo yalipewa Ruto. Kama Ruto anaweza akahakikisha hiyo mambo, akahakikishia IMF na World Bank kwamba hiyo mambo yako sawa, tutapewa pesa. Lakini asipohakikisha hiyo inafanya namna gani? Tunanyimwa kama taifa la Kenya, tunanyimwa mkopo. Sawa.
Wakae na pesa zao.